Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimetokea huko mtandaoni bwana ni kwamba Diamond amekuja kumalizia ujumbe mara baada ya hali kuwa tete kiasi kwamba mpaka akatoa matusi kuhusiana na lile sakata la MBOSSO baada ya kuonekana kama vile MBOSSO alikuwa anamjibu vibaya kwa namna moja au nyingine, au MBOSSO alikuwa anamaanisha vitu tofauti ambavyo vilikuwa vinaonyesha vinachochea chuki na kuonyesha kwamba Diamond Platnumz anamuonea wivu MBOSSO kutokana na hit ya wimbo wake wa Power. Sasa hivi karibuni ni kwamba Diamond Platnumz bwana ameibua mzozo mara tu baada ya kuja tena kuzungumza kwa mara nyingine tena kuhusiana na issue ya MBOSSO, kwa sababu MBOSSO alikuja akasema kwamba Diamond siku akija akikaa mwenyewe akatulia bila kupanic, akasoma vizuri ujumbe wa kwanza kabisa wa MBOSSO kuhusiana na sakata la BABALEVO na fitna ambazo amekuwa akimfanyia na ujumbe ambao alikuwa ameuandika kumuhusu BABALEVO, basi moja kwa moja atakuja kuelewa kwamba atakuja kumuelewa vizuri MBOSSO. Umeona? Kwa hiyo MBOSSO anamaanisha kwamba Diamond haya yote aliyoyazungumza ni kutokana tu na kwamba alikuwa tu amepaniki, lakini angesoma ule ujumbe vizuri ambao MBOSSO alikuwa ameuandika, basi angemuelewa alichokuwa anakimaanisha na wala hakuwa na nia mbaya kama the way ambavyo Diamond yeye alivyochukulia kuhusiana na ule ujumbe wa MBOSSO Khan. So hivyo ndivyo mambo yalivyo, hivyo ndivyo situation ilivyo, na at the end of the day ni kwamba hapa bwana Diamond amekuja kuweka tena chapisho lingine, na hili bwana halina part 1 wala 2, ameandika tu kwa kifupi kwamba mdogo wangu acha kuzuga. Hili la leo si ndio ulikuwa unalitaka? Okay, nimekupa, katengenezee hela. Ehe, umeona bwana. Kwa hiyo Diamond hamuamini tena MBOSSO. Kwa kifupi ni kwamba Diamond hamuamini tena MBOSSO. Anachoamini yeye ni kwamba MBOSSO alikuwa anatafuta tu chokochoko za huku na kule, ili mradi tu mambo yawe hivi yalivyokuwa. Umeona bwana, yani yeye alichokuwa anataka ni kwamba story hapa town iwe ni MBOSSO, MBOSSO mambo yaende haya bwana, apate ile huruma kutoka kwa wananchi, ili mradi tu apate wale mashabiki ambao wanaomchukia Diamond kwa kuonyesha kama vile kuna kabifu ambako kanaendelea kati yao. Umeona bwana. Kwa hiyo Diamond ndio hilo alilolishikilia na yeye, ndio maana hapa akaja akasema kwamba mdogo wangu acha kuzuga. Hili la leo ndilo ulikuwa unalitaka. Okay, nimekupa, katengenezee hela. Akaendelea kwamba bwana, nishazoea nyie wasanii hamnaga jema, hata mfanyiwe nini. Mkishatoka Wasafi tu akili zenu zinawaambia sasa kinachofuata ni kuanzisha uadui na Wasafi, ili mradi tu kujitilisha huruma za kinafiki kwa watu kama vile mmeonewa. Kumbe lengo ni kutafuta tu kabifu fulani hivi na Diamond ili kupata trendi za kijinga za kushindanishwa na Diamond, na ndio maana Diamond ameandika hivyo akasema kwamba na ndio maana kwenye kila jambo una kazi ya kunijumuisha mimi tu Diamond, Diamond, yani kila ninavyojitahidi kukuonyesha tena kuwa ushahidi kabisa kuwa sisapoti huo ujinga unaofanyika kwenye media hadi hadharani, wewe bado unakazana tu Diamond, Diamond. Yani mie niache kufocus na ninatoboaje duniani ni focus na wewe hivi? Akaendelea hapa Diamond akaendelea hapa akasema kwamba hivi niache kufocus na ninatoboaje duniani ni focus na wewe hivi, unawaza sahihi kweli? Ameuliza hivyo Diamond. Then akaendelea hapa kusema kwamba mara sijui nazunguka mbuyu, mara natakiwa kumkanya, yani kumkanya BABALEVO nilitakiwa nifanye hivyo labda kwako wewe, na ndio imekaa anasema kwamba yani kumkanya BABALEVO nilitakiwa nimfanyeje labda kwako wewe, ndio imekaa kumkanya, nimpige bunduki au nimpeleke polisi au nimchape fimbo ama. BABALEVO ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu, hivyo basi kihekima nina kiwango cha kumkataza jambo. Anapoamua kuendelea kufanya, ina maana kwamba hapo sasa dhamira yake yeye mwenyewe, na jukumu langu mimi ni kuonyesha kwamba sikubaliani na hilo tena hadharani, na ndio sababu ya kuweka posti ya kuwa sina msemaji msanii, sina msemaji msanii, na msiamini lolote lile analosema mtu kuhusiana na mimi kama sio mimi. Akizidi Inanipasa kumwepuka, yani kuepukana naye, na ndio maana nilipoona mambo ya jana nilimwambia kwamba kwa nini analazimisha nimlimwambia kwamba kwa nini analazimisha nimpunguze. Sasa sijajua wewe mwalimu wa nidhamu ulikuwa unataka nimwambie kwa usiriazi gani, labda nimteke. Ameandika hivyo Diamond kwamba nimteke, yani MBOSSO alikuwa anataka Diamond amteke BABALEVO ndo ajue kwamba kweli yuko serious na kitu anachosema kwamba asiwe, yani asizungumze, yani yeye sio msemaji wake. Akaendelea kusema kwamba nimteke au nimrushie bomu. Acheni kutafuta huruma za kinafiki na trendi za kipuuzi mtandaoni. Maisha ni safari na hujui nani anaweza kukufaa kesho. Umeona bwana. Kwa hiyo huu ni ujumbe mwingine tena wa Diamond Platnumz kwenda kwa MBOSSO kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea huko mitandaoni kumuhusu yeye. Kwa hiyo wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao, na hii issue bado imekuwa ni moja kati ya story ambazo zina trend sana na zimewaacha watu wengi sana mdomo wazi, na watu wengi sana kiukweli bado wanafuatilia hili sakata ambalo linaendelea kati ya Diamond Platnumz na aliyekuwa msanii wake wa pale Wasafi, yani MBOSSO Khan. Sasa hapa watu wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu kwamba bwana da Diamond ni Mswahili kupitiliza. Kwa mtu kwamba bwana, kwani huyo BABALEVO mwenyewe yuko wapi? Kwa mtu mwingine amekuja hapa amesema kwamba bwana, taarabu za mama mkwe zimehamia kwa mkwewe. Kwa mtu mwingine bwana, imagine tuwe tumeweka akili yote kwenye hili bifu. Hii bifu jamani ni kiki. Kwa sababu bwana Diamond ni mnafiki sana, yani ni mnafiki mno. Kwa sababu bwana BABALEVO wewe ni chawa tu, hata kipawa cha kuomba huna. Cha kuomba huna. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa sababu bwana ulidhamiria kumbe. Kwa sababu bwana, ila mwalimu wa nidhamu kweli mambo ni mazito. Kwa sababu kwamba bwana, dhambi ya unafiki, ufitini na uchonganishi ni mbaya sana. Sijui BABALEVO anajisikiaje akiona hivi. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment kwamba MBOSSO nyamaza kaka, ingawa inaumiza lakini inatakiwa ukae kimya kwenye hili jambo. Kwa kuna watu hapa wamekuja kumshauri MBOSSO kwamba at this point ni heri tu akakaa kimya. Umeona? Ehe. Kwa hiyo hivyo ndivyo situation ilivyo. Na of course at the end of the day, ukiwa kama mdau na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha tu una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.